مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunachagua katika vijana wa katika maswahaba ambao kwamba wamepiga mfano wa hali ya juu katika kuitumikia hii dini na kujitolea nafsi zao, mali yao, wakati wao kwa ajili ya kuitumikia hii dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vijana kama hawa ambao kwamba ni shabab min madrasati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni vijana ambao kwamba wamelelewa katika madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kijana wetu ama vijana wetu wa leo ni vijana wawili, ndugu wawili ambao kwamba wametumikia hii dini mpaka ikawa habari zao zimeenea katika kila kitabu. Vijana hawa wawili ni Muadh na Muawwidh. Muadh na Muawwidh, hawa vijana wamesilimu wakiwa bado ni watoto wachanga, hawajabaleghe. Wamesilimu kwa ajili kupitia Qur'ani aliyokuwa akieneza Safirul Islam, safiri wa kwanza, ambasada wa kwanza wa Uislamu ambaye kwamba ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Sayyidina Mus'ab ibn Umair baada ya bai'at al-Aqaba ya kwanza, Mtume amemtuma kwenda Madina ili kueneza Uislamu, ili kueneza Uislamu kwa jamii ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Sayyidina Mus'ab alifanya bidii yake, akawa anawapelekea dawa vijana wadogo, anawapelekea dawa watu wazima, anawapelekea dawa kina mama. Katika vijana waliobarikiwa kusilimu kwa mikono ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair ni hawa vijana wawili, Muadh na Muawwidh. Muadh na Muawwidh waliunda kikundi cha dawa kati yao katika watu wa Madina, akiwamo wao wawili na Sayyidina Muadh ibn Jabal na wengine katika vijana wa Madina. Sayyidina Muadh na Muawwidh na kikundi chao hiki walitumikia dini, wakaeneza Uislamu. Katika watu waliobarikiwa kuwasilimisha ilikuwa ni mama yao Muadh na Muawwidh alisilimu, lakini baba yao ilikuwa ni tabu kwao kusilimu. Ilibidi wafanye bidii, wafanye njama zozote za kumkinaisha baba yao kwamba Uislamu ndio dini ya haki na kuabudu masanamu siyo njia ya haki. Sayyidina Muadh na Muawwidh wakapanga njama pamoja na Sayyidina Muadh ibn Jabal, wakaenda wakamchukua sanamu ambao kwamba baba yao wakimwabudu, wakamchukua sanamu kama yule, wakamtupa kwenye jaa la taka. Baba yao asubuhi akiamka anaona sanamu wake hayupo, amtafute huku na kule, anampata kwenye jaa la taka, anakwenda anamchukua, anamsafisha. Angalia vipi ujinga ulivyokuwa umeenea katika jamii. Vipi mtu akimkosa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikosa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa anadidimia katika ujinga na ujahilia. Huyu anamchukua ule sanamu akiwa ametupa kwenye jaa la taka, anakwenda anamsafisha, anamrekisha sehemu yake. Akiwa amekasirika, ameapa kwamba yoyote aliyofanya vile akimpata atakipata chake. Akawa siku ya pili wakafanya vile vile. Siku ya tatu yule baba yao akaamua amweke sanamu wake, amsafishe, amweke, kisha akaeka na upanga, akimpatia yule sanamu akimwambia, kama wewe ni Mungu basi sana hii hapa upanga, jitetee. Nimekuwekea na upanga, sasa kama wewe ni Mungu tafuta namna ujitetee. Nikana kwamba yule Mungu alikuwa hahitaji upanga ndio aweze kujisaidia ama kujitetea. Sayyidina Muadh na Muawwidh kadhalika siku hiyo wakaenda wakamchukua yule sanamu wakamfunga na kamba pamoja na jifatul kalb, na zoga wa mbwa, wakamfunga na kamba pamoja, wakamtupa tena kwenye jaa la taka, wakachukua ule upanga uliokuwa pale.
Wakamfunga na kamba, wakachukua ule upanga uliokuwa pale. Babake siku ya pili akija, anamtafuta, anakwenda kwenye jala taka, anampata amefungwa pamoja na mzoga wa mbwa. Hapo ndipo sasa anafungua macho yake na kutambua kwamba huyu leo angelikuwa ni Mungu angelijitetea na asingelikuwa na hali moja sawia na mzoga wa mbwa. Hapo ndo baba yao akaamua kutafuta dini ya haki na kusilimu na kukubali Uislamu. Vijana wawili katika udogoni mwao wameunda kikundi cha da'wa, wakaeneza dini ya Uislamu, wakawa ni sababu ya kusilimu mama yao na sababu ya kusilimu kadhalika baba yao. Kijana mimi, kijana wewe, mwingine watatu, tuko wapi katika kuitumikia hii dini? Ama sisi kutumikia kwetu ni madhahir, kutumikia kwetu ni picha, kutumikia kwetu ni kujulikana, kutumikia kwetu ni kujionesha. Wapi uhakika wa kuitumikia da'wa? Utakuta vijana badala ya kuunda vikundi vya kueneza da'wa, wanaunda vikundi vya kuharibu picha ya Uislamu. Saidna Muadh na Muawwidh walikuwa na kisa mashuhuri sana. Kukitajwa Muadh na Muawwidh, watu moja kwa moja wanakumbuka kisa kama hichi. Kisa chenyewe ni siku ya vita vya Badr. Vita vya Badr, vita vikali sana baina ya Waislamu na wakafiri, hesabu ni 1:3. Makafiri wakiwa watatu ndio Muislamu mmoja. Waislamu walikuwa 313, makafiri walikuwa Makureshi walikuwa takriban 1000 na hesabu kali, vita vikali, hakuna namna ya kutaka ushindi. Mola aeleza kaannahum yusaquna ila almauti, ni kana kwamba wanasukumwa kupelekwa kwenye mauti. Waislamu walikuwa katika hali hiyo. Katika vita kama hivyo, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anatupokea, anatusimulia kisa cha masahaba wawili hawa, Muadh na Muawwidh. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anaeleza, anasema nimekaa ama niko juu ya farasi wangu katika safu katika vita vya Badr, nikiangalia kuliani mwangu naona kijana mdogo, nikiangalia kushotoni mwangu naona kijana mdogo. Nikatamani leo ingelikuwa si watoto waliokuwa karibu na mimi, nilikuwa nataka mijana dume yawe kuliani mwangu na kushotoni mwangu, angalau tukiwa tuko kwenye vita tunasaidiana, sio vijana wawili ambao kwamba hawawezi hata kushika upanga, wawe mmoja kwenye upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto. Saidina Abdurrahman ibn Auf anasimulia kisa kama hichi, anaeleza, anasema akaniita kijana wa upande wa kulia, akaninongoneza, akaniambia ya amma, ewe ammi yangu, wamtambua Abu Jahl? Saidina Abdurrahman ibn Auf amwambia naam, namtambua, lakini unani wewe na Abu Jahl? Yule sahaba wa kwanza ambaye kwamba ni Muadh amwambia, nimesikia kwamba huyu hupenda kumtukana sana Mtume. Sasa na mimi nimeamua sitaondoka katika vita hivi ikiwa mimi na yeye tutaonana ana kwa ana, isipokuwa nitammaliza. Nimechukua ahadi sitamuona kwa jicho langu na yeye akaniona, isipokuwa nitammaliza, nitamua. Ni mmoja katika mawili, ima ni yeye aniue ama ni mimi niweze kumuua. Saidina Abdurrahman ibn Auf anashangazwa na himma na ghaira alikuwa nao kijana mdogo kama huyu. Anatulia kidogo, anaona anaongorezwa upande wa kushoto, anamuita Muawwidh, anamwambia ya amma, ewe ammi yangu, unamtambua Abu Jahl? Anashangaa zaidi sasa Abdurrahman ibn Auf, anamwambia naam, namtambua Abu Jahl. Unani tena na wewe na Abu Jahl? Anamwambia mamangu ameniambia kwamba Abu Jahl akuwa akimudhi sana Mtume, na mimi nikachukua ahadi ya kwamba sitaondoka katika vita hivi nikawa nitamuona Abu Jahl isipokuwa nitamuua. Angalia, huyu hataki yule mwenzake amsikie upande wa kulia, na huyu wa kulia hataki mwenzake amsikie upande wa kushoto. Kila mmoja ametia ahadi, ametia nadhiri, ametia kiapo, amekula kiapo kwamba nitamuua Abu Jahl katika vita kama hivi. Kwa nini? Kwa ghaira waliokuwa nayo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wako wapi vijana wetu na ghaira kama hii? Wako wapi vijana wetu na hamasa kama hii? Ama hamasa ya vijana wa Kiislamu imetumika katika njia gani? Katika manyimbo, katika kupoteza muda, katika machezo yasiokuwa na maana, au imetumika katika kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Vipi leo kijana akisikia kutusiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amechukua reaction gani? Mimi nimechukua reaction gani? Nime react vipi kwa kutusiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, nime react kwa kuchoma bendera za makafiri, au nime jaribu nikatetea Uislamu zaidi? Kureact kwamba wewe utakwenda kupiga maembassy na nini, hiyo ni mlango mwingine, lakini haitetei dini, haisaidii dini. Dini inayosaidia ni kureact kwa kueneza saira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi.
Kwa sababu vyovyote watakavyojaribu kumtweza mtume, vyovyote watakavyojaribu kumwangusha mtume, vyovyote watakavyojaribu kumdharau na kumchafulia picha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa sisi tutataharrak kumnusuru mtume, basi tutakuwa tumepata sharafu ya kumnusuru mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mola tayari ashachukua ahadi kwamba atamnusuru, wallahu ya'simuka minan nas, hakika Mola subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi kutokamana na watu. Ambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Tutakikana tukisikia matusi ya mtume, mimi na wewe tuwe na ghaira ya kueneza sira ya mtume, ya kueneza mafundisho ya mtume, ya kuinusuru sunna ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mtume akinusuriwa katika nyoyo zetu atanusuriwa katika umma. Juhudi za makafiri ni kumtoa mtume katika nyoyo za vijana, ili vijana wapate viigizo vingine asokuwa mtume na masahaba zake. Hawa vijana walikasirika. Muawwidh anamwambia Saidina Abdurrahman ibn Auf, mamangu ameniambia kwamba huyu Abu Jahl alikuwa akimuudhi sana mtume, na mimi nimechukua ahadi nikakula kiapo kwamba sitaondoka katika hivi vita isipokuwa nimuue huyu Abu Jahl. Ndugu wawili hawajaambizana, hawana habari, kila mmoja ameamua ataka kumuua Abu Jahl kwa sababu amesikia kwamba huyu yuamuudhi mtume, huyu yuamtukana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saidina Abdurrahman ibn Auf asimulia asema, nikamuona Abu Jahl amezungukwa na wanajeshi wake, nikajua hapa sipo. Asema nikasubiri vita vilipoanza, ndio nikamwona wale kila wanajeshi wametoka kupigana, akabaki Abu Jahl yuko peke yake. Nikawaangalia vijana wako wapi, nikawaambia hadha sahibukuma, huyu ndo rafiki yenu mnamtafuta, nendeni kwake sasa. Asema wakaanza kuruka wote kwa pamoja, ni kama kwamba ni mshale mmoja umerushwa wote, fanqadha alaihi, wakamrukia Abu Jahl. Huyu Muadh amemwangusha akimpiga panga upande wa mguu wake akimwangusha, na huyu upande wa juu, kila mmoja akajaribu, akaanza wote wakamwangusha chini Abu Jahl, wakawa wenye kumuua, wakammaliza, wakaenda kwa mtume, wanakimbizana wote, vijana wadogo 14, 15 miaka yao, wanakimbia mbio, wanakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ambaye, ya Rasulullah ana qataltu, ya Rasulullah ana qataltu, ya Rasulullah mimi ndo nimemua, ya Rasulullah mimi ndo nimemua. Mtume anawauliza, je, bado je mmefuta damu kwenye mpanga zenu? Akamwambia la. Akamwambia nionyeshe panga zenu. Muadh akatoa upanga wake, bado una damu. Muawwidh akatoa upanga wake, bado una damu. Mtume akaziangalia hivi akawaambia, kilakuma qatalah, nyote wawili mmemuua. Wote wawili, yani Muadh na Muawwidh. Mtume anawaburudisha nyoyo zao, anawaambia nyote wawili mmemua. Kisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud, nenda kahakikishe. Akienda Abdullah ibn Mas'ud anapanda juu ya Abu Jahl. Abu Jahl kwa ni mtu dhakhm, mtu mnene, mtu yani jitu jikubwa lilikuwa. Asema Abdullah ibn Mas'ud, nikapanda juu ya Abu Jahl. Abu Jahl akaniangalia hivi, bado katika sakaratul maut, anamwambia laqad irtaqaita murtaqan sa'ba, umepanda kipando kikubwa kigumu sana, ilikuwa si sehemu, hustahiki kuwa juu yangu wewe, kijitu kidogo. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mdogo kwenye mwili, kwa mwili wake, anambia kijitu kidogo wewe umepanda juu yangu, haustahiki kuwa juu yangu. Asafa, alafu mwambie mpe habari Muhammad kwamba bado sijakiri wala sijakubali kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Angalia katika wakati wa kufariki kwake, Firaunu hadhihi al-umma anakuwa ni gaidi zaidi kuliko Firaun wa Saidina Musa alayhi salam. Saidina Musa Firaun wake alipokuwa yuwafa, akamwambia akawa anatamka shahada, akamwambia wa ana minal muslimin. Alikuwa anamwambia Saidina Musa kwamba wajawazna bi bani Israila al-bahra faatba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu al-gharaq. Firaun anasemaje alipokuwa yuazama? Amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nimemwamini yule ambaye kwamba banu Israili wamemwamini. Huyu ni Firaun. Lakini Firauni wetu sisi Abu Jahl alikuwa yuwafa bado, anamwambia Abdullah bin Mas'ud, mpelekee habari Muhammad kwamba sitawahi kumwamini. Saidina Abdullah bin Mas'ud akawa ni mgonjwa kumaliza, akampelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bishara kama hii ikawa ni yenye kumfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yenye kumpumbaza sana moyo wake, kwa sababu vijana wawili kama hawa na ghaira yao na hamasa yao imetoa natija ya kuuliwa aduu hadhihi al-umma wa Firaunu hadhihi al-umma Abu Jahl. Hawa ndio vijana katika Uislamu tunataka tujiige nao.
Vipi mimi na wewe tumejitolea katika Uislamu? Vipi mimi na wewe tumetumika kwa ajili ya Uislamu miaka 14, miaka 15, miaka 20, miaka 25? Huu ndio wakati wa nishat, wakati wa himma, wakati wa nguvu. Tusipoutumikia Uislamu leo, tutautumikia Uislamu lini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisema, nusirtu bishabab, nimenusuriwa kwa vijana, wakhadhalani shuyukh, na wazee waliniangusha. Mtume alikuwa akiwategemea sana vijana. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alipo katika kaburi lake ako radhi na sisi vijana wa sasa na hali yetu vijana wa sasa, au anasikitishwa na hali yetu? Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala abadilishe hali zetu, azijalie hali zetu ni zenye kusulihi kuonekana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saidina Muadh ibn Afra alikuwa amebaki katika hali hii ya taqwa na madrasa ya Mtume aliolelewa ndani yake. Saidina Umar ibn al-Khattab aeleza asema, nimemtumia Muadh ibn Afra joho la fahari sana ambalo kwamba liko sawa bei yake ni 1500 dirham. Nimemtumia Muadh joho la ghali sana. Alipofika Muadh, alipopata joho kama lile, akalichukua akaliuza. Alipoliuza akanunua shingo tano, yani akanunua watumwa watano, alafu akawaacha huru. Alafu akasema ni mzuka gani mtu ambaye kwamba anavaa joho ambalo kwamba anaweza kuacha huru shingo tano? Yani sitakuwa mimi ni mjinga sana ikiwa hili joho nitabaki niko nalo na hali ya kwamba naweza nikaliuza nikaweza nikatoa sadaka, watu wengi wakawa wananufaika. Joho linawacha huru shingo tano, yani watumwa watano, slaves watano wanawachwa huru kupitia joho. Hivi ndivyo walikuwa wanaipatia nyongo dunia, hivi ndivyo walivyokuwa wanaipatia mgongo dunia. Hawaishughulikii dunia. Hamu yao ni vipi utatumikia Uislamu, vipi tutatanguliza Uislamu, vipi tutaupeleka mbele Uislamu. Ahibati fillah, hiki ndicho kiswa cha Muadh na Muawwidh, watoto wa Afra ambao kwamba ndio walimuua aduu hadhihi al-umma Abu Jahl. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akithirishe mfano wao katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie ni wenye kuiga mienendo ya masahaba kama hawa katika vijana. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟